Mtazamaji wa Global TV Online, leo tumekuja katika shule ya Alpha High School. Tumekuja kwa ajili ya Charity Walk ambayo imeandaliwa na Alpha Aid Association pamoja na Amina Chifupa Foundation. Hapa leo nimebahatika kukutana na mwanafunzi wa Alpha anaitwa, unaweza ukajitambulisha?
Naitwa Eric Gembe.
Anaitwa Eric Gembe. Unasoma form ngapi?
Nasoma form 4.
Form 4.
Ndio.
Upo vipi darasani? Uko vizuri? Okay, katika siku ya leo kipi kimekufurahisha na umetamani kuongea na Watanzania ambao wanaangalia sasa hivi?
Ndio, kitu kilichonifurahisha ni kwamba tumeweza kusaidia watu walio katika uhitaji, watu yatima tumeweza kuwafikia na pia tumeburudika.
Sawa, katika hao watu wahitaji hapa shuleni kuna watu ambao wanasomeshwa na Alpha Association
Ndio, wapo wanasomeshwa bure. Wapo. Ya, wapo.
kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita.
Nice. Cha kwanza hadi cha sita. Wengine wamemaliza, wapo.
Na mna kituo ambacho mmetembelea, mmesuggest kutembelea, au mna vituo ambavyo nyinyi kama Alpha Association mnasimamia?
Ndio, kama walivyotaja pale, vipo vituo vinne ambavyo vinasimamiwa na Alpha Aid Association. Sivikumbuki vizuri, lakini walivitaja wakasema wanawapa michango na hii michango iliyotoka hapa itaenda kusaidia vituo hivyo walivyovitaja pale.
Sawa, una neno lolote la kuzungumza na wazazi na Watanzania ambao wanaangalia Global TV Online?
Ndio, nina jambo la kuzungumza. La kumzungumza ni kwamba wawe na moyo wa kusaidia yatima, wajane, kwa maana watapata zaidi ya kile walichokitoa.
Sawa. Kutokana na hali ambayo unayo, changamoto gani unakutana nazo kwenye kujimudu mazingira ya shule, kuingia darasani, vitu vyako muhimu, zile basic needs zako unasaidiwa na mtu au unafanya mwenyewe?
Mengi nafanya mwenyewe, lakini napenda kushukuru shule kwa kuwa wameweka mazingira rahisi pale, wameweka sehemu smooth ambayo inaweza kupita hii baskeli, na hata nikifika darasani nasaidiwa kukaa kwenye kiti, chooni ni kiti choo cha kukaa kisafi. Yaani sio magumu sana. Naishukuru shule kwa ajili ya hilo.
Uko boarding?
Day.
Na usafiri unakujaje na unaondokaje?
Usafiri naletwa na wazazi, saa nyingine na dereva.
Okay. Ukiwa mkubwa unatamani kuwa nani?
Mimi nikiwa mkubwa natamani kuwa mfanyabiashara au nifanye kazi WB World Bank, ambapo napenda kusaidia watoto yatima, wajane walio katika mazingira ya magumu, Mungu akiniwezesha.
Amin. Msimamizi wa Amina Chifupa Foundation. Mambo vipi?
Poa poa sana.
Uko poa Mr. President?
Niko poa vibaya mno.
Ehe, leo siku ya leo kikubwa hasa ilikuwa ni nini na tayari mmeshafanya nini na mwendelezo wa Amina Chifupa utakuwaje?
Kama nilivyosema awali kwamba malengo ya matembezi haya ni kwanza kuweka utimamu wa afya na wa kiakili kwa wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wametumia muda mwingi sana kwenye kusoma, hawapati huu muda kuna nini wa kufanya michezo, wa kufurahi kama hivi. Lakini pia ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kujenga hisia za uzalendo. Ndio maana hata kwenye mabango yetu pale tumeweka zile nukuu za uzalendo kwamba vijana ndio taifa la kesho. Ukiwajenga wale wanajenga taifa la kesho. Kwa hiyo pia ni moja. Lakini la mwisho ambalo ni kubwa kabisa ni kujenga awareness kwa jamii kwamba tuwasaidie watu ambao wenye uhitaji na watoto yatima, watu kama yatima, wazee, walemavu, wajane. Hawa ni vikundi vya watu ambao sisi kama wanajamii inabidi tuangalie. Kwa hiyo kama hapo unavyoona tuna fundraise pesa, kuna nyama choma pale, kuna bisi, kuna kuku, kuna ice cream. Na kama unavyoona na mimi pia ni mmoja pia mtu ambaye na fundraise pia, nashindana na wenzangu kwenye fundraise, kwenye kununulia watu zawadi mali tuweze kupata pesa nyingi kwenda kwa watoto yatima. Na hisi mpaka kuanzia leo mpaka kesho tutakaa kama kamati kuangalia ni bei gani tumeingiza na tujue tunafanyaje kwenda kufikisha hizo hela kwa jamii.
Sawa kabisa. Na umesema kwamba Wewe ndio unasimamia Amina Chifupa Foundation, mwendelezo wake, maanake muda mrefu sana hatujaisikia Amina Chifupa Foundation, na leo umeirudisha rasmi. Mwendelezo wake kwamba utakuwa unaendelea kufanya matamasha au utakuwa na ofisi kwa ajili ya watu ambao wanakuhitaji kuja, au una kitu gani hasa umeandaa kwa ajili ya Amina Chifupa Foundation?
Well, Amina Chifupa Foundation kama nilivyosema awali ipo, lakini shida nimekuwa ni kwenye ma sponsors kwa sababu hivi vitu vinahitaji pesa na ukiangalia mimi bado nasoma. Kwa hiyo mimi ningependa tu kwamba marafiki wa mama, na sio marafiki tu, watu ambao wana moyo wenye wa ubinadamu wa kutoa, wanitafute. Globals wana namba zangu, lakini pia za namba zangu, kuna email, yani vyote wakinitafuta inaweza hata kila mwezi tunafanya vitu kama hivi. Yani tena ni jambo ambalo linaweza kanamfurahisha mama alipo huko, na pia Mwenyezi Mungu pia analiunga mkono. Kwa hiyo mimi ningependa tu kwamba watu wenye moyo wa kujitolea wanitafute, tuweze kufanya event nyingi kama hizi. Mimi kama kufanya event kama hii nafurahi. Huwezi amini, jana nimelala saa 9 na sijapata hata kunungunika. Yani nimeona kwamba najitoa kwa ajili ya watu, yani na ile passion mimi kama mimi tu napenda kujitoa sana. Yani sijui yani hata nielezeaje, ndio naona na furaha na tabasamu, nipo huku nipo huku, yani ni hivyo.
Una neno la mwisho la kuambia Watanzania na watazamaji wa Global TV Online kuhusiana na Amina Chifupa Foundation, kuhusiana na kusponsor, kuhusiana na kutembelea watoto yatima ambao una kituo tayari, au kwamba mtakaa mtajumlisha pesa, baada hapo mtatafuta vituo?
Vituo nilishasema pale kwamba kuna Hosted School, hiyo ni shule ya watoto yatima, hawalipi ada, hawalipi chochote kile, wanakula, wanakunywa na kusoma. Shida yao kubwa pale ni mabweni kwa watoto wa kike, lakini pia na mavazi na chakula. Kwa hiyo hizi pesa ambazo tumefundraise zote hapa zitaenda Hosted, zikikizi mahitaji. Kuna naamini sehemu nyingine ambazo kuna kama Acro cha Bagamoyo, cha mini cha Kibaha, kuna Sifa cha Bagamoyo, ni vivyo vingi. Kwa hiyo ni tutegemee pesa ambayo imetumika leo iwe ni kubwa kwenye fundraise, tuweze kutembea vituo vingi mbalimbali. Lakini pia napenda kutoa shukrani mno kwa Global kwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kufanya interview nyingi, kufanya awareness kwa jamii kwamba kwa ajili ya hii event. Nashukuru mno sana, nafurahi sana kuona kwamba wako karibu na mimi.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ulivyoona leo tulikuwa katika shule ya Alpha High School ambayo waliandaa charity walk ambayo imeandaliwa na Alpha Association pamoja na Amina Chifupa Foundation. Kama mnavyoona wanafunzi wamefurahi, wazazi walikuwepo, kulikuwa kuna fundraising, kulikuwa kuna michezo kibao ya kukimbiza kuku, kucheza. Tumeona vipaji vya watoto wetu, tumeona kila kitu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.